Uamuzi wako wa kuendelea kuwa pamoja na mimi katika Clouds Habari ni wa busara sana na kushukuru mno. Sasa karibu katika Uchumi Zone. Mamlaka ya Udhibiti wa Nishati na Maji EWURA bado ipo kwenye majadiliano na mapendekezo ya kupunguzwa kwa bei ya umeme yaliyotolewa na TANESCO. Taarifa ya Azizi Kindamba inasomwa kwako na Asia Matona.
Mamlaka ya Udhibiti wa Nishati na Maji nchini EWURA ipo katika hatua za mwisho za majadiliano na wadau wa umeme na kujadili mapendekezo ya shirika la ugavi wa umeme TANESCO la kupunguza bei za nishati hiyo. Majadiliano hayo yanakuja zikiwa zimepita siku chache tangu shirika la TANESCO lilipowasilisha mapendekezo yake kwa EWURA, ambapo wamependekeza bei ya umeme kushuka kutoka shilingi 274.00 kwa uniti moja hadi shilingi 272.3, sawa na punguzo la asilimia 1.1. Titus Kaguo ni mkuu wa idara ya mawasiliano na uhusiano wa EWURA, anaelezea kuhusu majadiliano hayo.
Kwa sasa hivi tunafanya mchanganuo wa hesabu za TANESCO, mchanganuo wa maoni ya watu ambao walikuja kwenye mkutano wa tafutishi, mchanganuo wa maoni mengine ambayo yanaandikwa kwa barua, yanaandikwa kwa kutumia mifumo ya emails, na mengine wanapiga simu, wengine hata wanatumia SMS, sababu tunalazimika kuchambua maoni yote ambayo Watanzania wanayafanya.
Aidha, afisa mawasiliano huyo amesema hii ni mara ya kwanza kwa shirika hilo kuwasilisha mapendekezo ya kupunguza bei ya umeme na kubainisha kwamba majadiliano hayo yatakuja na jibu mwafaka kabla ya Aprili mosi.
Kwa kuwa TANESCO sasa amewasilisha maombi haya na tunashukuru, miaka mingine anawasilisha ya kupandisha, sasa hivi amewasilisha ya kushusha. Tunadhani na sisi valuation inayofanyika ni ya kuangalia uhalali ule wa kushuka ni kwa asilimia ngapi, lakini siwezi kulisemea kwa kuwa msemaji mkuu wa hili swala ni lazima ni bodi ya wakurugenzi wa EWURA ambaye wataamua kwamba hii bei inashuka kwa kiasi gani.
Katika hatua nyingine, mkuu huyo wa idara ya mawasiliano ameyataka makampuni yanayouza bei ya mafuta ya petroli kwa bei ya zamani kuacha mara moja na kuwataka kufuata bei elekezi ya EWURA.
Bei zimeendelea kushuka ambapo petroli kwa Dar es Salaam ni shilingi 1811 na diesel iko shilingi 1400 na kitu. Lakini tunachotaka kusema kwamba hakuna mfanyabiashara yote ambayo tunatarajia atauza bei ile ya zamani ya shilingi 1840 na kitu wakati EWURA tumeshashusha. Kwa nini? Adhabu yake inayotolewa ni shilingi milioni 4, hata huo umeongeza na shilingi 5.
Wiki chache zilizopita EWURA ilitangaza kushusha bei ya mafuta ya petroli na dizeli kutokana na kushuka kwa bei ya nishati hiyo katika soko la kimataifa.
Maombi ya kuomba kushushwa kwa bei. Du. Asante sana Azizi Kindamba pamoja na Asia Matona. James Andrea Tupatupa yuko tayari kabisa kwa kushika mkono ili aweze kutembeza viwanjani muda mfupi ujao.
Matokeo unayafahamu. Tunaamini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Hivyo jiunge nasi Habari Clouds tukupe undani wa viwanjani leo.